Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafi John, nafundisha katika kampuni ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la maarifa ya jamii, tuangalie mashujaa wetu darasa la 4. Kwa hiyo leo tutazungumzia mashujaa wetu. Mashujaa ni watu wanaoongozwa na roho ya upendo na uzalendo kwa jamii yao na kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba mashujaa ni watu ambao wanaongozwa kwa roho ya upendo na uzalendo. Kwa hiyo mashujaa wanakuwa na lendo ya upendo, wanakuwa na roho ya upendo na uzalendo ambayo inasaidia kuongoza jamii yao na kwa taifa kiujumla. Kwa hiyo mashujaa, hiyo roho yao ya upendo na uzalendo inawasaidia kuweza kuongoza taifa kiujumla. Kila mtu anaweza kuwa shujaa katika jamii yake. Tunaambiwa kwamba kila mtu anaweza kuwa shujaa katika taifa, katika jamii yake. Kwa hiyo ukiweza kuwa na roho ya upendo au ukiwa mzalendo na taifa lako au jamii yako, kwa hiyo tunaweza kusema wewe ni shujaa wa hiyo sehemu au shujaa katika sehemu fulani. Shujaa anaweza kuwa kijana. Tunaambiwa kwamba shujaa anaweza kuwa kijana, kuwa mzee ama mwanaume au mwanamke. Tunaambiwa kwamba shujaa anaweza kuwa kijana au kuwa mzee au kuwa mwanaume au mwanamke. Kwa hiyo shujaa anakuwa mtu yoyote yule, inategemea na kitu ambacho atakifanya, itaonekana kama yeye ni shujaa. Tuangalie sifa za mashujaa. Sifa za mashujaa ni watu shupavu wanaotambuliwa na kuheshimiwa katika jamii. Mashujaa ni lazima wawe watu shupavu ambao wanatambuliwa na kuthaminiwa na jamii. Hauwezi ukasema kwamba wewe ni shujaa endapo jamii haikuthamini au jamii haikutambui. Kwa hiyo ili uweze kuwa shujaa ni lazima jamii ikuthamini na jamii ikutambue. Jamii ikutambue kivipi? Itambue kwa mchango wako ambao utakuwa umeonyesha katika jamii. Jamii ikutambue kivipi? Jamii ikutambue kutokana na mchango wako ambao umeutenda katika jamii hiyo. Namba 2, husaidia jamii wakati wa shida. Husaidia jamii wakati wa shida na raha. Sio nasema wewe shujaa wakati wa raha unakuwepo, wakati wa shida unakimbia. Raha hasha. Lazima shujaa uwe wakati wote, wakati wa shida uonekane na wakati wa raha uonekane. Shujaa anajitoa kwa mambo yote ambayo yanatokea. Kwa hiyo shujaa ukiwa wakati wa shida anajitoa kuisaidia jamii yake katika shida. Vile vile ukiwa wakati wa raha anaitoa kuisaidia jamii yake katika huo wakati wa raha. Sio unasema wewe ni shujaa wa jamii yako, lakini wakati wa raha unaonekana, wakati wa raha una shughuli zote, lakini ukifika wakati wa shida hauonekani au unakimbia katika jamii yako, hatuwezi tukakuita wewe ni shujaa. Namba 3, wanajitolea maisha yao kulinda maisha yao, maisha na mali kwa watu. Kwa hiyo tunasema kwamba jamii anajitolea maisha yake anatoa kafara kuweza kulinda mali za watu na jamii yake kwa ujumla. Analinda mali za watu na watu husika. Kwa hiyo tunasema kwamba jamii ni shujaa, ni yule mtu ambaye anajitolea mwenyewe mali zake, anajitolea maisha yake kuweza kulinda mali za watu na watu wenyewe husika. Je, wewe kama jamii, kama shujaa unalinda nini katika jamii yako? Ni lazima uweze kulinda wanajamii wako, lazima uweze kulinda mali za wanajamii wako. Kwa hiyo ukifanikiwa hivyo kuweza kulinda mali za jamii yako na wanajamii wako kuwalinda, tunasema kwamba wewe ni shujaa. Tatu, wanajitolea maisha yao kulinda. Nne, wanapenda na kulinda jamii. Tunaambiwa kwamba shujaa wanapenda kuweza kulinda jamii. Huyu ndio shujaa, wanapenda kulinda jamii. Sio shujaa unakuwa unaogopa kulinda jamii. Shujaa ni lazima uweze kulinda jamii yako. Kwa kuwa jamii ndio sehemu ambayo unaishi au jamii ni sehemu ambayo inakuzunguka, ni lazima uweze kulinda ule watu, umati ambao unakuzunguka, ili uweze kujua kwamba hapo kweli tuna shujaa ambaye anatulinda. Tano, hawakati tamaa kwa urahisi. Mashujaa hawawezi kukata tamaa kwa urahisi, hata kama akutana na changamoto hawezi kukata tamaa. Na kwa hiyo ili tuweze kuita shujaa au ili uweze kuwa na sifa za shujaa, lazima usiweze kukata tamaa, kwa kuwa tamaa inarudisha nyuma kimaendeleo. Kwa hiyo inabidi usikate tamaa. Usipokata tamaa tunakuita wewe ni shujaa. Kwa hiyo shujaa hakati tamaa kiurahisi, hata kama kukuwa na changamoto ngumu, shujaa hawezi kukata tamaa. Hiyo ndio sifa ya tano ya shujaa, anasema shujaa hakati tamaa. Sita, wanajitahidi sio tu hata kwa maslahi yao bali pia kwa jamii.
Shujaa anajitahidi sio kwa maslahi yake binafsi tu, hadi maslahi ya jamii. Yeye anajitolea sehemu zote kwa maslahi yake na maslahi ya jamii. Angalii maslahi yake peke yake tu. Akiona hili jambo lina maslahi makubwa kwa jamii anafanya, na vile vile akiona kuna maslahi kwake anafanya. Kwa hiyo tunagundua kwamba shujaa anajitolea kwa wakati wote, anajitolea kwa maslahi ya jamii na vile vile anajitolea kwa maslahi yake mwenyewe. Hatuwezi tukakuta shujaa endapo wewe mwenyewe nyumbani kwako unaharibikiwa, lakini unajitolea kwenye jamii. Ni lazima kote ujitolee, nyumbani kwako na kwenye jamii yako. Sasa tuangalie upinzani dhidi ya uvamizi wa wakoloni. Upinzani dhidi ya uvamizi wa wakoloni. Mchakato wa upinzani wa wakoloni wa nchi yetu ulianza mapema katika karne ya 19 na kuja kwa mawakala wa kikoloni. Tunaambia kwamba huu upinzani dhidi ya ukoloni katika jamii yetu ulianza mapema sana katika karne ya 19 na kuja kwa wakoloni na mawakala wa kikoloni. Baada ya kuja mawakala wa kikoloni ndipo hizi shughuli za uvamizi, shughuli za upinzani zilianza. Mawakala hao walikuwa walijumuisha. Kwa hiyo mawakala hao wa kikoloni walikuwa wapelelezi, namba 1 wapelelezi, namba 2 wamishonari, namba 3 wafanyabiashara. Kwa hiyo walikuwa wapelelezi watatu: wapelelezi, wafanyabiashara na wamishonari. Hao walitoka huko nchi za kigeni kuja kwetu. Wapelelezi na wamishonari na wafanyabiashara walikuwa na malengo yafuatayo. Tuone sasa malengo ya hao wapelelezi, wafanyabiashara na wamishonari. Namba 1, walikuja kuchunguza utajiri wa nchi yetu. Waliweza kuja kuchunguza utajiri wa nchi yetu ili waweze kupeleka taarifa kwa wale watu ambao wamewatuma, ili waweze kujua kwamba katika nchi hii tukija kuna utajiri huu. Kwa hiyo tuchukue utajiri huu na utajiri huu. Kwa hiyo ilikuwa ndio lengo la kwanza kabisa la wapelelezi hawa, ili kuweza kuja kuchunguza kwamba hapa kuna utajiri gani na tukija sisi tutachukua utajiri gani. Namba 2, kueneza Ukristo. Vile vile walikuja kwa lengo la kueneza dini ya Ukristo katika jamii za Kiafrika. Wapelelezi walikuwa na lengo la kuweza kueneza katika dini za Kristo katika jamii husika au jamii yote ya Kiafrika, ili waweze kutambulika kwamba dini ya Kristo ndio dini ambayo inatakiwa kutumika, na watu wa jamii wa Afrika waache kuabudu kwenye miti, waache kuabudu katika masanamu, waache kuabudu kwenye mapango na miti mikubwa, waende kuabudu hii dini ya Kikristo. Tatu, kufanya mikataba ya uongo na machifu wetu. Vile vile hawa wapelelezi, wafanyabiashara na wamishonari waliweza kuja kufanya mikataba ya ulaghai au mikataba ya uongo na machifu wetu. Walifanya mikataba ya uongo kivipi? Ili waweze kupata mambo ambayo wanahitaji, ili waweze kuchukua yale mambo kiurahisi zaidi. Maana unapofunga mkataba itakubana wewe. Kwa hiyo kama umeshaweka mkataba, inakuwa ni rahisi kuweza kuchukua zile mali bila kusumbuliwa. Sasa tuangalie mfano ya wapelelezi. Wapelelezi kulikuwa na John Lieberman, Richard Burton, John Speke na David Livingstone. Hii ndio mifano ya wapelelezi. Wafanyabiashara kulikuwa na Karl Peters ambaye alikuwa ametumwa na Wajerumani. Huyu Karl Peters alikuwa ametumwa na Wajerumani. David Livingstone alikuwa mpelelezi na mishonari. Kwa hiyo tunagundua kwamba huyu David Livingstone alikuwa mpelelezi na mishonari. Jinsi mawakala wa ukoloni walifanikiwa utume wao. Jinsi tuone jinsi gani walivyofanikiwa hao mawakala wa wapelelezi kuweza mawakala wa ukoloni kuweza kukamilisha malengo yao, au kwa namna gani hao mawakala wa ukoloni waliweza kufikia lengo lao baada ya kufika katika jamii zetu. Namba 1, mikataba hiyo ililazimishwa na machifu wa Kiafrika. Mikataba hiyo ililazimishwa machifu wa Kiafrika kuwasilisha uaminifu wao na ardhi kwa Wajerumani bila kujua kwamba hiyo mikataba kumbe ilikuwa inalazimisha machifu wa Afrika waweze kutoa ardhi zao bila kujua. Walikuwa wanafanya mambo ambayo hajui. Mdoa Afrika bado ilikuwa elimu haijaingia. Kwa hiyo kama elimu haijaingia, walikuwa wanatumia maandishi kuweza kuwalaghai wa Afrika. Walikuwa wanakubali kutia sahihi endapo anatia sahihi kitu hakijui. Namba 2, mikataba hii iliandikwa kwa lugha ya kigeni ambayo machifu wa Kiafrika hawakuielewa. Hii mikataba iliweza kuandikwa kwa lugha ya kigeni ambayo machifu hawakuielewa. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ngumu kuweza kugundua hiyo mikataba inamaanisha nini au hiyo mikataba inalenga nini. Na kama hivyo huwezi kujua hiyo mikataba inalenga nini. Kwa hiyo ilikuwa ni njia rahisi ya kuweza kuwasainisha mambo ambayo hawajui na kuweza kuchukua mali za Kiafrika. Tatu, watafsiri waliotoa taarifa walitoa tafsiri ya uongo ambayo iliwapotosha machifu kutia saini mikataba iliyosababisha kupotea kwa ardhi yao, nguvu na uhuru wao. Kwa Kwamba hii mikataba, wale ambao walikuwa wanatafsiri mikataba walikuwa wanatafsiri kwa uongo. Wakati wa kutafsiri wanatoa taarifa za uongo ambazo zilipelekea Waafrika kupoteza ardhi, nguvu na uhuru wao. Sababu za upinzani dhidi ya uvamizi wa koloni. Kwa hiyo sasa tuweze kuangalia sababu ambazo zilipelekea upinzani dhidi ya uvamizi wa koloni. Walilazimisha watu kulipa kodi kama vile kodi ya kichwa na nyumba. Kwa hiyo Waafrika baada ya kuona wanalazimishwa kuweza kulipwa kodi ya nyumba na kodi ya kichwa, ilikuwa ni sababu ambayo ilipelekea wao kuweza kugoma kuondoa Afrika, kwa kuwa ilikuwa sio tamaduni yao au ilikuwa katika utawala wao kuweza kutoa kodi. Mbili, watu walilazimishwa kutoa mazao ya biashara na kuyauza kwa bei rahisi. Watu wa Afrika walilazimishwa kuweza kutoa mazao ya biashara na kuuza kwa bei rahisi. Mtu anakuwa na mazao mengi lakini analazimishwa yale mazao kuweza kuyauza kwa bei rahisi. Tatu, walitaka kuzalisha malighafi kwa viwanda katika nchi. Mashujaa walitaka kuanzisha malighafi kwa viwanda katika nchi. Kwa vile vile hao koloni walikuwa na lengo la kuweza kuanzisha viwanda katika nchi. Kwa hiyo kama alitaka kuanzisha viwanda katika nchi, ndio jambo ambalo lilikuwa la kigeni na Afrika walikuwa hawezi kuelewa. Kwa hiyo walikuwa wanalipinga lile, walikuwa wanaona Afrika ni sehemu ambayo ya kuchukua malighafi za viwanda vyao. Sasa tuweze kuangalia mashujaa ambao walipigana dhidi ya uvamizi wa koloni. Mashujaa ambao walipigana kwa wakati huo ni mashujaa gani ambao walipigana? Mashujaa ambao walipigana dhidi ya uvamizi wa koloni. Baadhi ya mashujaa wa mwanzo walipigana dhidi ya unyonyaji. Tunaambiwa kwamba mashujaa wa mwanzo walipigana dhidi ya unyonyaji, ukandamizaji na udhibiti wa kigeni wa nchi yetu tangu mwanzo mwa uvamizi wa koloni. Kwamba katika hiyo miaka ya mwanzo kuna mashujaa ambao walijitokeza kuweza kupima huo shughuli za ukoloni. Ilianzia miaka 1880 na kufikia mwaka 1910. Kwa hiyo hizi shughuli zilikuwa kuanzia mwaka 1980 hadi mwaka 1910. Mashujaa wa mapema nchini Tanzania. Kwa hiyo tuangalie mashujaa ambao walijitokeza nchini Tanzania. Mashujaa ambao walipigana dhidi ya uvamizi wa koloni. Namba 1, Hassan bin Omari Makunganya. Aliongoza upinzani wa Kiafrika dhidi ya Wajerumani huko Kilwa Kivinje. Kwa hiyo ni shujaa ambaye alipigana huko Kilwa Kivinje mwaka 1980. Mwaka 1980 huyu bwana ndo aliongoza huko Kilwa Kivinje. Alipigana nao hadi alipokamatwa na kunyonga hadi kufa hadharani. Kwa hiyo baada ya kumuona huyu anatia mgomo, waliweza kumkamata, walimnyonga hadi kufa. Namba 2, Bwana Heri aliongoza watu wa Zigua kupigana na uvamizi wa koloni wa Wajerumani huko Tanga mnamo mwaka 1890. Kwa hiyo Bwana Heri naye alipigana, naye aliongoza kupigana kwa huko kuweza kutetea uhuru wao watu wa huko Tanga mwaka 1980, mwaka 1890. Abushiri bin Sultan aliongoza watu wa maeneo ya pwani kupigana dhidi ya uvamizi wa koloni na Wajerumani mnamo mwaka 1888 mpaka mwaka 1889. Vita hii ilipigana kando ya maeneo ya pwani kutoka Tanga Pangani hadi Lindi na Mikindani. Abushiri alikamatwa na kunyonga hadi kufa huko Pangani mnamo mwaka 1889. 4, Mangi Meli aliongoza Wachaga kupigana dhidi ya uvamizi wa kikoloni karibu na mteremko wa mlima Kilimanjaro. Alikamatwa na kunyonga hadi kufa hadharani mnamo mwaka 1890. Mtwa Mkwawa alikuwa mtawala wa Wahehe huko Iringa. Aliongoza vita dhidi ya Wajerumani kati ya mwaka 1891 hadi mwaka 1898. Alijiua mnamo mwaka 1898. Bwana Heri aliongoza watu wa Zigua kupigana uvamizi wa koloni na Wajerumani huko Tanga mwaka 1890. Kinjikitile Ngwale aliongoza vita dhidi ya Majimaji kati ya mwaka 1905 mpaka mwaka 1907. Vita hii ilienea katika maeneo makubwa ya sehemu ya kusini mwa nchi yetu, hasa huko Umatumbi na Kilwa. Jamii nyingi ziliungana na vita hii. Isike aliongoza Wanyamwezi kupigana uvamizi wa Wajerumani huko Unyanyembe huko Tabora mnamo mwaka 1891. Wajerumani Wasingeweza kupigana na Isike hadi washirikiane na Waarabu. Kwamba Wajerumani walishindwa kupigana na Isike mpaka waliposhirikiana na Waarabu. Machemba aliongeza Wayao huko Masasi na Tunduru kupigana na Wajerumani mnamo mwaka 1890. Viongozi wote walielezwa hapo walikuwa ni viongozi wa kwanza kabisa ambao waliweza kupambana dhidi ya ukoloni. Hao ndio mashujaa wa kwanza kabisa wa mwanzo mwanzo kupambana dhidi ya ukoloni. Mashujaa wetu wa kwanza kabisa wa Tanganyika ndio hao. Changamoto katika kupigania utawala wa Wajerumani. Sasa tuweze kuangalia changamoto ambazo zilitokea katika kupigania utawala wa Kijerumani. Mashujaa wetu walipata shida nyingi. Mashujaa walipata shida nyingi. Mashujaa wetu kupigana na uvamizi wa koloni. Mfano, kulikuwa na silaha duni ambazo zilipelekea changamoto wakati wa kupigana. Kwa hiyo ukosefu ule wa silaha ulipelekea shida kuweza kupambana na wakoloni ambao walikuwa na silaha za kisasa. Hawa walikuwa wanatumia silaha za jadi. Kama wenzako wanatumia silaha za kisasa, wanatumia silaha za jadi, ni lazima utashindwa, kwa kuwa hautakuwa na nguvu kubwa ya kuweza kuwapiga wao na kufa wengi kwa wakati mmoja kama wao wanavyowapiga nyie. Namba 2, jamii za Kiafrika zikuwa na majeshi madhubuti ya kuwapa changamoto na kuwashinda wavamizi wa koloni. Kwamba jamii za Kiafrika zilikuwa bado hazina majeshi ya kutosha ya kuweza kutoa changamoto wakati wa vita dhidi ya kupigana na ukoloni. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa wakoloni kuweza kushinda na Afrika kuweza kushindwa. Tatu, uwepo wa imani potofu za kivita baina yao na kukosa umoja. Kwamba kulikuwa na imani potofu za kivita, na kama kuna imani potofu, kuna wengine ambao walikuwa wanaamini katika hizo imani potofu na kuna wengine ambao walikuwa waamini. Kama wengine wanaamini na wengine hawaamini, inapelekea kukosa umoja au kukosa mshikamano wakati huo wa vita. Nne, jamii za Kiafrika zigawanyika, wengi walikuwa wakipigana peke yao katika mapambano dhidi ya uvamizi. Tunaambiwa kwamba jamii nyingi za Kiafrika zilikuwa zimegawanyika, kila jamii ilikuwa inapambana kipeke yao. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, ilikuwa ni ngumu sana kuweza kushinda wakati wa kupigana vita, kwa sababu walikuwa ni wachache. Kulikuwa na vibaraka. Nne, kulikuwa na vibaraka wa ndani ambao waliwasaliti wa Afrika wenzao na kuwaunga mkono wa Wajerumani. Hawa vibaraka waliwasaidia Wajerumani, kwa hiyo ikasababisha kuweza kushindwa kupigana katika vita. Tuone matokeo dhidi ya ukoloni. Kulikuwa na matokeo gani? Iliacha alama kwamba Afrika hawakuwa tayari kukoloniwa katika nchi zao. Kwamba hii katika kupigana iliacha alama gani? Kwamba Afrika wapo tayari kuweza kutawaliwa na Afrika walitaka waweze kujitawala wenyewe. Vita zililazimishwa Wajerumani kubadilisha mfumo. Kwa hiyo vita zililazimisha Wajerumani kubadilisha mfumo na kuacha kunyonya. Tatu, Waafrika walijifunza hatari ya kutengana katika kupigana dhidi ya uvamizi wa koloni. Waafrika waliweza kujifunza kwamba kuna hatari kubwa ya dhidi ya kupambana katika uvamizi wa koloni endapo mtajitenga. Kwa hiyo ni vyema kuweza kushirikiana wakati wa kupigana. Sasa tuweze kuangalia namna gani tunaweza kuwaenzi mashujaa wetu. Kuna njia kadha wa kadha za kumbukumbu na kuenzi mashujaa wetu na mashujaa wa taifa letu. Moja, kuimba nyimbo za sifa na kusherehekea ushujaa wao kila mwaka. Tunaweza tukaimba nyimbo ambazo zinahitaji za sifa kwa sifu na kusherehekea ushujaa wao. Tunasherehekea kitaifa kila mwaka tarehe 25 Julai kuadhimisha kujitolea na kutolewa na mashujaa wa taifa letu. Kuandika vitabu na hadithi fupi juu ya maisha ya mashujaa wa nchi yetu. Tunaandika vitabu, hii yote ni moja ya kuadhimisha au ni moja ya kuwaenzi mashujaa wetu. Kuandika vitabu vya historia fupi juu ya mashujaa wetu. Tatu, kuna majengo waliopewa majina ya mashujaa wa kitaifa. Kwa hiyo tumetoa majengo, kuna majengo ambayo tumewapa majina ya mashujaa wa kitaifa. Hii yote ni kwa ajili ya kuwaenzi mashujaa wetu. Nne, baadhi ya minara na sheria zimejengwa kuwaheshimu mashujaa wetu wa kitaifa. Kwamba baadhi ya minara na sheria zipo au zimewekwa kwa ajili ya kuheshimu mashujaa wetu. Baada ya hapo kuna zoezi. Utaandika kweli kwa sentensi ambayo ni sahihi na si kweli kwa sentensi ambayo sio sahihi. Namba moja, Wajerumani wanataka kuendeleza nchi yetu. Namba mbili, njia moja ya kukumbuka na kuenzi mashujaa wetu ni ipi? Ni kuandika mashairi ya sifa. Tatu, vita vinaweza kuepuka bila kila wakati.
Nne, majadiliano na upatanishi ni njia bora za kusuluhisha mizozo ikiwa watu wanakubaliana kuzitumia. Tukumbuke mashujaa ni watu wanaopambana, wanaopenda jamii yao sana, kwamba wanaweza kujitolea maisha yao kwa usalama na ukuaji wake. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu cha leo, kipindi ambacho tulikuwa tunazungumzia mashujaa wetu.